La ukosefu wa huduma ya maji katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo limechukua sura mpya baada ya halmashauri ya wilaya hiyo kupeleka matenki mengi ya kuhifadhia maji, lakini bado hospitali hiyo haina maji kutokana na mgao mkali kutoka mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam, DAWASCO. Mganga mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Amiri Batenga amemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani kuwa licha ya kununuliwa kwa matanki hayo, bado hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika hospitali hiyo ya wilaya ni mbaya, kwani hospitali hiyo inapata maji kwa mgao ambao hutoka mara moja tu kwa wiki, lakini hata yanapotoka hayakidhi mahitaji. Mwandishi wetu Joseph Chewale aliyeko Pwani ana taarifa yenye maelezo kamili.
Ni wiki mbili zimepita tangu kituo hiki kitangaze tatizo la ukosefu wa huduma ya maji katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo. Hatimaye mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ametembelea hospitali hiyo kuangalia ukubwa wa tatizo hilo. Mganga mkuu wa wilaya ya Bagamoyo Amiri Batenga amemwambia mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo kwamba licha ya kununuliwa kwa matenki mengi ya kuhifadhia maji katika hospitali hiyo, bado hali ya upatikanaji wa huduma ya maji katika hospitali hiyo ya wilaya ni mbaya, kwani hospitali hiyo inapata maji kwa mgao ambao hutoka mara moja kwa wiki, lakini hata yanapotoka hayakidhi mahitaji.
Changamoto ya upatikanaji wa maji. Changamoto hii inatokana na sababu kubwa ya kwanza, hospitali kuwa na reserve ndogo, lakini pili, mgao wa maji kutoka DAWASCO. Na mpaka sasa bado mgao wa maji uko pale pale, tunaendelea kupata mgao mara moja kwa wiki, lakini pia maji yenyewe yakitoka yanatoka kwa pressure ndogo. Kwa hiyo hata yale matenki ambayo yapo unakuta hayajai.
Sambamba na tatizo la upatikanaji wa huduma ya maji katika hospitali ya wilaya ya Bagamoyo kuwa kitendawili ambacho hakijulikani kitateguliwa lini, hospitali hiyo pia inakabiliwa na tatizo la ukosefu wa mashuka unaosababishwa na mashine kubwa ya kufulia kushindwa kufanya kazi kutokana na nguvu kidogo ya umeme unaofika hospitalini hapo, jambo ambalo linalazimisha uongozi wa hospitali hiyo kusafirisha mashuka kutoka Bagamoyo kwenda kufuliwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Pwani Tumbi.
Sasa tunayo mashine kubwa ya kufua ambayo na yenyewe inakuwa haifanyi kazi inavyotakiwa. Unakuta kwamba kuna wakati mwingine inakuwa shuka 10, 15 inatoka kabisa. Sasa hii inapelekea mrundikano mkubwa wa mashuka kule dobini na kuwa na mashuka kidogo au kutokuwa kwa mashuka maodini.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Pwani Mhandisi Evarist Ndikilo ameiomba mamlaka ya maji safi na maji taka jijini Dar es Salaam DAWASCO kuhakikisha kwamba wanaondoa mgao ndani ya hospitali hiyo ya wilaya ili iweze kupata huduma ya maji muda wote, kwani eneo hilo ni muhimu kwa ajili ya kuwahudumia wananchi, na hivyo endapo tatizo la maji litaendelea linaweza kusababisha maafa.
Hapana, eh? Mimi nafikiri angeweka kipaumbele cha kwanza katika hospitali hii. Tunayo matenki ya kuhifadhia maji, basi yajazwe, afungulie maji ya kutosha, ajaze hata kama ni siku nzima, wajaze pale ili angalau basi hospitali yetu iendelee kuwa na maji kwa muda wote. Hapa ni nyeti sana, hapa ni sensitive kabisa. Pakiharibika hapa na masimu tanki ya amini na masoko ya pit pale yakishajaa maji pale yakalipuka pale, ina maana eneo lote hili linaweza likawa contaminated, kukawa na magonjwa ya mlipuko, kukawa na kipindupindu, kuhara, kitu kibaya sana kwa wagonjwa.
Kutoka wilayani Bagamoyo, mimi ni Joseph Chewale wa TBC.